Mashabiki wameendelea kupata shida katika mioyo yao, hasa wale wa klabu ya Simba kutokana na matokeo mabaya ambayo yamewaandama katika mechi mbili mfululizo, na maanisha mechi dhidi ya Yanga pamoja na mechi dhidi ya Namungo FC ambayo walitoka 1-1. Hiyo ni draw, lakini mechi dhidi ya Yanga waliweza kupoteza kwa mabao 5-1, na hii imeibua hisia kubwa sana kwenye miongoni mwa jamii, hasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki wakionekana kuumizwa sana na matokeo haya, lakini wameenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaihujumu timu, lakini pia wachezaji ambao walinunuliwa. Na maanisha rushwa imetembea katika michezo hii miwili ambayo Simba imeenda kupata matokeo ambayo hayaridhishi. Ni matokeo ambayo pengine yanaiweka Simba katika pressure kubwa ya kupoteza ubingwa, ukiachilia mbali wapinzani wao wakubwa ambao ni Yanga kuweza kupata chance kutokana kwamba wao walipoteza pointi 3, lakini wao wameweza kupoteza pointi 4, kitu ambacho kinaleta pressure kubwa sana miongoni mwa mashabiki pamoja na timu kwa ujumla. Lakini lawama zaidi zinaenda kwa viongozi ambao pengine inaonekana kwamba hawakufanya usajili ambao unatakiwa, lakini pia kuna kasoro katika namna ya kuliongoza benchi la ufundi na vitu vingine. Hiyo ikapelekea kocha kuweza kufukuzwa, kocha Robertinho kuweza kuondolewa kikosini, lakini pia na baadhi ya wachezaji kuweza kusimamishwa katika timu hiyo ya Simba. Ni kitu ambacho pengine kimezua mtafaruku na kinaweza kikachukua muda mrefu sana kuweza kuja kuseto, kutokana kwamba mivurugano inapotokea hasa hasa ya kimaslahi. Maana hapo kuna mivurugano ya kimaslahi tunayozungumza sisi hapa, si ndio? Mivurugano ya kimaslahi ina maana kuna kiasi cha fedha au ulaghai wa kutumia maneno na vingine, hujuma za hapa na pale ambazo zinaendelea katika ndani ya klabu ya Simba kutoka nje, ambazo pengine zinaweza zikaiathiri klabu ya Simba na wadau mbalimbali. Sakata hili limeenda mpaka bungeni kutokana na kuonekana kuwa na vitendo vya rushwa ambavyo vimetawala katika michezo ya mpira wa miguu nchini Tanzania, na wametoa onyo kali na kusema kwamba hatua kali ziweze kuchukuliwa ili kudhibiti vitendo mbalimbali vya rushwa ambavyo vimeweza kutokea, vinaendelea kutokea katika michezo hii. Lakini wengine wanasema kwamba haipaswi kuingiza michezo pamoja na siasa, kuichanganya na vitu vingine kama hivyo. So haikuwa na namna na maana yoyote ya kuweza kujadili hili swala bungeni, lakini ilikuwa ni mijadala tu ya kuweza kumpa maswali Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari na Michezo Mheshimiwa Mwana FA, lakini watu wamesema kwamba haikuwa na haja ya kuuliza maswali kama hayo na kuna vitu vingi vya msingi ambavyo vinatakiwa kufanyika. Watu wameshafungwa 5, wamesha draw, so tuangalie maisha mengine. Lakini sijajua kwa upande wako wewe kama shabiki ama mfuatiliaji wa mpira wa miguu unaweza kutoa maoni gani kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi? Simba itakaa, itarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kuweza kushinda kila mechi au itaendelea kupoteza na kuweza kupoteza kabisa matumaini ya ubingwa? Hii ni Sponsor Updates, bye bye.